26. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi,
Biblia inasema nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi.
kwangu mimi.
Kwangu mtakuwa watakatifu kwa nani? Kwake yeye. Nani? Soma.
Kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu,
Kwa kuwa mimi Bwana, anajitambulisha kwamba mtakuwa watakatifu kwake nani? Bwana. Alafu
nami nimewatenga ninyi.
nami nimewatenga, nami nimewatenga. Somo letu linasemaje? Kutengwa na kutembea katika nini? Utakatifu. So hapa tunaona Kiebrania neno kutengwa au kuwa mtakatifu, Kiebrania wanaita kadosh, kadosh. Bwana asifiwe. Ile wanasikia tunaimba kadosh, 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 kadosh. You are, hallelujah.
Amina.
You are holy into your throne, on your throne. Wewe ni mtakatifu katika enzi yako, kiti chako cha enzi. Kwa ile anasema nanyi mtakuwa watakatifu kwangu, maana yake ni maelekezo yanayotolewa kwa ajili ya aina ama mfumo fulani wa maisha utakaokuwa nao. Amen, amen.
Amina.
Ni mfumo ama ni aina ya maisha ambayo anataka uwe nao kuishi kwako siku zote. So anasema nanyi mtakuwa watakatifu kwangu. Maana yake unaweza ukawa mtakatifu kwingine pia.
Amina.
So unapotaka uwe mtakatifu kwa Bwana, ni mambo gani ambayo yameainishwa au yameelekezwa kwetu ili kwamba tutembee nayo? Biblia inasema nami naliwatenga kwa ajili, soma, nami naliwatenga,
Anasema
ndio, na
nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa,
ndio, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba moyo wangu.
ili kwamba moyo wangu.
Kusudi la kutengwa ni ili mwenye ufahamu na aseme. Halo, kusudi la kutengwa ni ili. Vizuri, jipigie makofi. Hata kama umejibu kama unabahatisha, uko sawa. Piga tena makofi. Na makofi yenu yakoje? Hiyo si shuti. Kwa hiyo tuna